Sasa Jonathan Ikangalombo jana alikukosha kwa kiasi gani? Ni mchezaji wa namna gani kwanza? Alex Gereza, kuna clip moja inatembea sana ile ambayo amecheza acrobatic fulani hivi, ingekubali ile vile kaka, ingekubali ile.
Acrobatic. Ingekuwa goli la msimu la FA.
Of course mi kwangu Jonathan Ikangalombo bado hajanishawishi sana.
Ha?
Bado hajanishawishi sana.
Bado hajakushawishi.
Bado hajanishawishi. Kitu ambacho amekifanya ambacho kidogo kiko tofauti na mawinga wengine wa Young Africans ni ile kasi alionayo na namna ambavyo anapenda kuutanua uwanja.
Naam.
Ndio kitu pekee ambacho amefanikiwa kukifanya. Sio mzuri kwenye kukati, inawezekana ameshajua kwamba hiyo ni changamoto yake, ndio maana anapenda kukimbia sana pembezoni mwa uwanja. Lakini ukizungumza impact yake mbele ya lango, bado tunahitaji kumuona zaidi kwamba ataendelea kufanya nini kwenye mechi zingine ambazo zinakuja. Lakini ukiondoa kasi yake na namna ambavyo anaweza kutumia vizuri upande wake ambao anacheza kwa maana ya kuubana uwanja pembeni, ile inamsaidia sana kwanza kujiondoa kwenye pressure kubwa ya kukutana na mtu sana, kwa sababu hakuna beki wa pembeni ambaye anapenda sana kuwekwa sana maeneo ya pembeni au kukimbia na mtu pembezoni mwa uwanja. Kwa sababu ukikimbia na mtu pembezoni mwa uwanja, unajua wewe unavyokuja kukaba na yule anayekuja kukushambulia, automatically energy inakuwa ya tofauti. Lakini yule akiwa anakaa chini anaingia ndani, wewe inakuwa ni rahisi kummark, kwa sababu cha kwanza unaweza usitazame hata mpira, lakini ukatazama tu miguu yake, kwamba wewe ukadili na ile bodi yake na ukamzuia vizuri. Lakini akiwa anakimbia pembezoni mwa uwanja, manake inabidi wewe ambaye unamzuia udili sana na mpira, kwa sababu yeye ukisema udili na yeye zaidi, anaweza yeye akapiga cross. Akipiga cross manake bado madhara yataenda kuwepo, kiasi kwamba unaweza ukaenda labda ukamtoa kwenye njia, bado akanufaika labda na kona au mpira wote wa kutenga, au akapata labda mpira ukatoka nje ukawakurusha na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mi bado hajanishawishi sana, na sijaona huo ubora wake wa hivyo wa sana kiasi cha kusema kwamba labda anaweza kuisaidia Young Africans, lakini kwa dakika chache ambazo amecheza, unaona hiyo ndio faida yake ambayo nimeiona kwamba ana uwezo mzuri wa kukimbia na mpira, lakini unaona namna ambavyo anapenda kuutanua uwanja. Sasa hicho ni kitu ambacho siku kinaweza kuwasaidia sana Yanga kama wakikutana na timu ambazo zile wakicheza dhidi ya zile timu ambazo zinazuia sana, inaweza kuwapa urahisi wa kumtumia yeye kwa kidogo kuwagawanya gawanya walinzi wa timu pinzani. Maanake akikaa sana pembeni minzi watu watasogea kumfuata, kitu ambacho kinaweza kuwasaidia zaidi Young Africans. Lakini kwa sasa hivi kwa namna ambavyo amecheza, bado nahitaji muda zaidi kumtazama. Yaani sijaona kitu special sana ambacho anacho ambacho nasema hiki sasa ni kitu ambacho kinaweza kuwa kuifanya Yanga kubadilika zaidi, au labda ni cha tofauti sana na wao wachezaji wengine, kwa sababu kasi hata Max Nzengeli anayo, lakini yeye namna ambavyo anaitumia kasi yake sio kuutanua sana uwanja, yeye ni kucut in kutoka pembeni kuingia ndani, kitu ambacho kimemsaidia kuwa na ufanisi mzuri kwenye utoaji wa pasi, lakini pia hata kwenye kutengeneza nafasi za magoli, lakini pia kupiga kufunga magoli. Of course imemsaidia, ndio maana ukiangalia kwenye takwimu zake bado ni mtu ambaye kwenye kutengeneza nafasi yupo, kwenye kufunga mabao pia yupo.
Naam, bwana Gervas Morris.
Nilikuwa nataka nimgusie kidogo. Jonathan Ikangalombo ni mchezaji mzuri, bado kijana ambaye anaendelea kujitafuta na kuonyesha ubora wake. Tatizo inaweza kawa ni timu aliyokuja Jonathan Ikangalombo, yani kwamba maeneo ambayo anacheza amewakuta wachezaji ambao pia wapo katika ubora mkubwa. Ndio maana Jonathan anaweza asiimbwe sana.
Naam.
Yani umekuja kucheza winga kulia, winga hiyo ya kulia anaweza kacheza Maxi. Je, wewe na Maxi nani ana kiwango bora? Wewe na Maxi nani ana impact? Au wewe utafikia ubora aliokuwa nao ile Maxi na kuuzidi? Kama sio Maxi atacheza Pacome Zouzoua. Je, wewe na Pacome Zouzoua tukuangalie. Kama sio Pacome atacheza Clement Mzize. Umeona? Kwa hiyo Jonathan amekuja katika timu ambayo amewakuta wachezaji wengi wana ubora mkubwa. Kwa hiyo huyu mchezaji anahitaji kupewa time. Jana imekuwa ni mechi yake ya pili. Kwa hiyo tunaweza tukakadiria mechi ya Pamba na hii ni kama dakika 68 fulani hivi ambazo kazipata. Na jana of course kuna vitu ameonyesha, lakini sifa yake kubwa na tabia kubwa, mtu ukiulizwa Jonathan Ikangalombo ni mchezaji wa aina gani, wewe sema tu kwamba huyu tunasema ni wide roaming winger, ni mawinga ambao wanazurura kule kwenye mstari, yani ni watu ambao wanapenda kuzurura kwenye mstari ambao Yanga wameshakuwa nao wengi. Mfano Tuisila Kisinda, GZ Ducapel Morocco, Simon Happygod Msuva, yani ni mawinga ambao Young Africans wameshakuwa nao wengi, na ndio unamwona jamaa anakuwa comfortable zaidi akiwa anakimbia kule pembeni.
Chelsea, Morocco.
Kitu ambacho mimi nampenda Jonathan Ikangalombo, pengine labda watu wanaweza kuwa labda hawajakiona, mimi kitu ambacho nakipenda ni nimekiona jana, ni winga ambaye hamuogopi beki, yani akipata mpira anapenda yani anakufesa, anakufanyaje, anakufuata.
Na umekiona. Anamface, anakufuata,
Moja kati ya kitu ambacho nimekipenda, na jana alijaribu moja akakata V-pass, bahati mbaya tu washambuliaji akakosa kuitumia ile nafasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimekipenda. Mimi sipendagi winga ambaye akipata mpira anapiga back pass. Yaani mimi waga nawachukia mawinga wa design. Na kama mimi nakuwa kocha siwezi kuwa na winga wa design hiyo. Lakini huyu ni winga ambaye akipata mpira unamuona kwamba ngoja nimtingishe beki.
ni mbele.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wasiwe na haraka na Jonathan. Wakiwa na haraka na Jonathan watampoteza, kwa sababu waelewe kwamba amekuja kwenye timu ambayo kuna wachezaji wana ubora mkubwa, hivyo anahitaji muda, muda, muda. Ni tofauti na pacha wake Eli ambaye amekuja Simba, ameikuta Simba ambayo ina mawinga wa kawaida.
Sawa sawa.
TV3. TV3. Game on.